Uchambuzi wa magazeti asubuhi ya leo. Bonyeza neno subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kujipatia dondoo za magazeti katika kurasa za mbele.
Hujambo ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Agosti 30, 2023 siku ya Jumatano asubuhi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania, kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuangazia kurasa za mbele kwenye gazeti la Nipashe. Inaanza na habari inayosema askari polisi 6 mbaroni tuhuma za mauaji kwa risasi. Askari polisi 6 mbaroni tuhuma mauaji kwa risasi. Hiyo ni habari ukurasa wa 5. Lakini sakata la bandari bunge la toa msimamo. Hilo ni sakata la bandari bunge la toa msimamo. Hiyo ni habari ukurasa wa 2 wa gazeti lako la Nipashe. Lakini shahidi tulikagua nyumba mke wa Msuya hadi usiku wa manane. Kesi ya mauaji wa dada ya bilioni ya Msuya, shahidi asema tulikagua nyumba ya mke wa Msuya hadi usiku wa manane. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini rais ahidi neema sekta binafsi ikizindua miradi. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Kikokotoo mafao chaibua hoja bungeni. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Hicho ni kikokotoo, hoja nzito, kikokotoo yaibua hoja bungeni. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia kurasa za nyuma kwenye michezo na burudani, gazeti la Nipashe linaanza na habari inayosema Phiri avunja ukimya sakata la Robertinho. Huyo ni Moses Phiri avunja ukimya sakata la Robertinho, asema yupo sana Simba. Try again naye aeleza mazito, amtaja Ngoma na Onana. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini Dabo abaini tatizo la mabao Azam FC. Dabo huyu ni kocha wa Azam, abaini tatizo la mabao Azam FC. Mama wa rais TFF ya Hispania agoma kula. Mama wa rais TFF ya Hispania agoma kula. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia gazeti la Mwananchi kwenye kurasa za mbele, na yenyewe linaanza na habari inayosema siri 11 za mateso ya Samia kwa wakuu wa mikoa na wilaya. Siri 11 za mateso ya Samia kwa wakuu wa mikoa na wilaya. Lakini misuguano ya uchaguzi isivyoacha watu salama. Misuguano ya uchaguzi isivyoacha watu salama. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Moto wazuka kiwanda cha uchapaji Mwananchi. Hiyo ni habari mbaya kwenye gazeti la Mwananchi. Moto wazuka kwenye kiwanda cha uchapaji wa gazeti la Mwananchi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Lakini katiba mpya bado ya moto. Katiba mpya bado ya moto ni sera kutaka kutoa elimu ya miaka 3 kwa umma, yaibua mjadala mkali miongoni mwa wananchi wakiwa wana mawazo tofauti. Hiyo ni habari kuhusiana na katiba mpya, nasema bado ya moto. Sakata la upigaji Mbeya, madiwani watajwa, mmoja atoroka asakwa. Sakata la upigaji wa mamilioni Mbeya, madiwani watajwa, mmoja atoroka asakwa. Samia, sisi si watawala ni watumishi. Huyo ni Rais Samia asema sisi si watawala ni watumishi. Kizimkazi sasa yazidi kunoga, yafurika watu. Huyo ni Rais Samia asema sisi si watawala bali ni watumishi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia gazeti lako la Mwanaspoti, gazeti la michezo lina habari inayosema kama wabovu njooni nyie. Kama wabovu njooni nyie. Yanga yakwea kileleni kibabe, Maxi kama kawaida, mashabiki watamba. Hiyo ni Young Africans baada ya kumchapa mtu goli 5-0. Yanga imemchapa JKT goli 5-0. Hiyo ni mwendo wa 5G. Hao ndio Yanga bwana. Lakini hii sasa ni zamu yake. Habari ikionyesha golikipa mpya wa Simba. Na habari inasema hii sasa ni zamu yake. Unamjua mchawi wa Azam? Gazeti lako la Mwanaspoti linakuuliza unamjua mchawi wa Azam? Kitayosa wameshusha wengine, JKT kuchukua ndoo leo. JKT kuchukua ndoo leo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanaspoti. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia kwenye gazeti la Habari Leo, na lenyewe limeanza na habari inayosema House Girl aliahidiwa milioni 50 mauaji wa dada wa bilioni ya Msuya. House Girl aliahidiwa milioni 50 mauaji ya dada wa bilioni ya Msuya. Tanzania yafundisha amani wa bunge.
Maziwa Makuu. Hiyo ni Tanzania afundisha amani wabunge maziwa makuu. Samia, tutumie fursa mapinduzi viwanda. Tutumie fursa mapinduzi viwanda. Serikali ilielezea bunge mambo 7 kulinda shilingi. Spika azuia mjadala wa bandari bungeni. Huyo ni Spika Ackson Tulia azuia mjadala wa bandari bungeni. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye michezo tunaona kuna habari inayosema JKT Queen CBE ni fainali ya kibabe. JKT Queen na CBE ni fainali ya kibabe. Chana ateua wajumbe wapya COSOTA na BET. Chana ateua wajumbe wapya COSOTA na BFT. Yanga yapiga 5 tena yakaa kileleni. Au ni Yanga yapiga 5 tena yakaa kileleni. Lakini Prujins wa kwanza kutimuliwa ligi kuu. Huyo ni Prujin aweka rekodi naye kuwa wa kwanza kutimuliwa ligi kuu kwa 2023. Robertinho ataka mechi za kirafiki. Huyo ni Robertinho ataka mechi za kirafiki. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo kwenye kurasa za michezo. Na tukiangazia gazeti lako la Majira, na lenyewe linaanza na habari inayosema haya ndiyo madhihirishwa na mkutano yamedhihirishwa na mkutano wa TCD, Rais Samia alivyokuza demokrasia. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Mbaroni wakituhumiwa kuiba pikipiki 3 za serikali. Mbaroni wakituhumiwa kuiba pikipiki 3 za serikali. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Majira. Rais Samia aweka jiwe la msingi skuli ya milioni 600 inayojengwa na NMB. Rais Samia aweka jiwe la msingi skuli ya milioni 600 inayojengwa na NMB. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Majira. Lakini spika atoa msimamo mjadala wa bandari. Huyo ni Spika Ackson Tulia atoa msimamo mjadala wa bandari. Naibu waziri aagiza DAWASA iunganishe maji kwa mkopo. Naibu waziri aagiza DAWASA iunganishe maji kwa mkopo. LHRC yatoa ushauri mchakato wa katiba. LHRC yatoa ushauri mchakato wa katiba. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Majira. Lakini kwenye michezo, kwenye Majira naanza na habari inayosema kikosi cha Twiga Stars chawekwa hadharani. Kikosi cha Twiga Stars chawekwa hadharani kuingia kambini Septemba 7. Robertinho anahitaji mechi mbili tu. Huyo ni Robertinho asema anahitaji mechi mbili tu. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Majira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti ya Tanzania Leo na lenyewe kwenye kurasa za mbele inaanza na habari inayosema Mwigulu, hesabu za CAG ni za uhakika. Huyo ni Mwigulu asema hesabu za CAG ni za uhakika. Samia asaini miswada 7 ya sheria. Samia asaini miswada 7 ya sheria. Bunge la ufunga mjadala wa bandari. Dr. Tulia atoa msimamo asema awataka Watanzania waondoe hofu. Huo ni mkataba wa bandari wafungwa rasmi bungeni. Samia ateremsha neema Kizimkazi. Samia ateremsha neema Kizimkazi. Polisi 6 mbaroni kwa mauaji ya wabeba mkaa. Polisi 6 mbaroni kwa mauaji ya wabeba mkaa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia kwenye michezo na burudani kwenye gazeti la Tanzania Leo kurasa za nyuma inaanza na habari inayosema JKT Queen yatoa 16 Twiga Stars. Kazi ipo Robertinho apania makubwa. Kazi ipo Robertinho apania makubwa. Lakini mashindano ya mieleka kuanza leo Navi. Mashindano ya mieleka kuanza leo Navi. Mshindi Korosho Marathon kulamba milioni 4. Mshindi Korosho Marathon 2023 kulamba milioni 4. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia gazeti lako la Tanzania Yetu, fahari ya Watanzania, na lenye linaanza na habari inayosema Mbarawa amtaka mkandarasi aongeze kasi. Ili gazeti lako la Tanzania Yetu bado liko sokoni. Bado kuna habari inayosema Mbarawa amtaka mkandarasi aongeze kasi. Lakini katiba mpya ya wakutanisha viongozi wastaafu. Ili gazeti la Tanzania Yetu bado linaendelea kuwepo sokoni. Na tukiachana gazeti la Tanzania Yetu, tuangazie gazeti lako la Raia Mwema na lenye linaanza na habari inayosema Balozi Karume aibua mapya, agoma kukataa rufaa, adai bado mwanachama hai CCM. Huyo ni Balozi Karume aibua mapya, agoma kukata rufaa, adai bado ni mwanachama hai CCM. Butiku afunguka mazito. Huyo ni Butiku afunguka mazito, akerwa na uvivu wa vijana kuongea ongea. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Raia Mwema. Muungwana ni kitendo, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Kachero mkuu mpya huyu hapa. Ni mbobezi wa ukachero diplomasia, alianza utumishi wa umma mwaka 1977. Uzoefu ubobezi wake kuimarisha TSS. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Raia Mwema. Msimamizi wa mirathi anusurika kuuawa.
Msimamizi wa mirathi ya nusurika kuuawa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Raia Mwema. Na tukiangazia gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge kwa asubuhi ya leo, linaanza na habari inayosema serikali haishukuru China kwa kutoa fursa ufadhili wa wanafunzi 30 kutoka DIT. Lakini REA kutamanisha tatizo sugu umeme vijijini. REA kutamanisha tatizo sugu la umeme vijijini. Waendeleza kwa vitendo dhamira ya kupeleka neema ya umeme wa uhakika kwa wananchi. Wakamilisha kituo cha kupoza umeme Ifakara chenye uwezo wa MVA 20 wa msongo wa kilovoti 220. Lakini kumradhi TBS na CICPA tumebaini mapungufu toleo letu namba 0510. Toleo letu namba 0510. Mbunge Achikota aiomba serikali kutoa elimu matumizi bora ya viuatilifu. Lakini Profesa Mbarawa ataka spidi miradi ya barabara. Huyu ni Profesa Mbarawa ataka spidi miradi ya barabara, awataka wakandarasi kuongeza wataalam na mitambo ili kazi ziendelee haraka. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Wamachinga, tuangazie gazeti lako la Wamachinga kurasa za nyuma linaandika Singida Big Stars ya achana na Hansi van der Pruijm. Huyo Hansi van Pruijm aachana na Singida Fountain Gate, Singida Stars. Yanga ya ua 5-0 tena, Max ya piga 2. Yanga ya ua 5, Max ya piga 2. Mtanzania Alice Giunda ajitosa kuwania Miss UK Africa. Simon Msuva ajiunga na JS Kabylie ya Algeria. Simon Msuva ajiunga na JS Kabylie ya Algeria. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Wamachinga linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi.